Wanawake wa Katoliki wajenzi stadi wa mafungamano ya udugu wa kibinadamu kwa dunia ya amani. Mbele yenu ni sehemu ya viongozi wa Umoja wa Wanawake wa Katoliki Tanzania. Anayezungumza nanyi ni mwenyekiti Mama Evelyn Malisa Ntenga, ambaye pia amepata heshima ya kuwa mwakilishi wa wanawake wa Katoliki kwa bara la Afrika na pia kuwa kwenye bodi ya wanawake wa Katoliki duniani. Tumepata nafasi hii ya pekee kama mlivyoona kukabidhi kitabu cha historia ya umoja wetu kwa Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima kama alivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais ambaye ndio alikuwa akabidhiwe kitabu hicho. Na kitabu hiki kama nilivyosema awali ilikuwa kizinduliwa siku ya jubilei yetu ya miaka 50 tarehe 11 Septemba mwaka 2022, lakini kwa hekima za mababa tulikiacha tukakikamilisha baada ya jubilei ili kuhakikisha kwamba yale matukio ya jubilei yameingia kwenye kitabu. Kitabu hiki kinapatikana ofisi ya Wanawake wa Katoliki Tanzania. Tunaomba wanawake wote wa Katoliki wakipate, wakisome, waweze kujua historia ya umoja wao. Wanawake wa Katoliki wamekuwepo miaka yote, lakini umoja wetu umeanza 1972, na kitabu hiki kinaeleza kinaganaga nani alianza, nani alifanya nini, nani alikuwa kiongozi na viongozi wote toka hiyo 72 mpaka tunapozungumza hivi sasa. Lakini kwa namna ya pekee wakati umoja huu ukiwa bado wachanga wa miaka miwili, 1974 walipata nafasi ya kuwa wenyeji wa mkutano wa Umoja wa Wanawake wa Katoliki duniani. Ilikuwa ni tukio la kipekee kabisa na tukio kubwa kwa umoja ambao ulikuwa bado ni mchanga. Lakini tulitamani pia kuwashirikisha baadhi ya mikakati tunayoendelea nayo au utekelezaji wa mpango kazi wetu kwa kipindi cha mwaka 2024 27. Na moja ni kati ya zile ajenda alizozungumzia Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima kuhusiana na ukatili wa kijinsia na unyanyasaji. Kuna mradi tunaendelea nao ambao unafanywa na dunia nzima chini ya Umoja wa Wanawake wa Katoliki duniani, unaitwa World Women Observatory chini ya World Union of Catholic Women Organization. Mradi huu una lengo la kusikiliza kilio cha moyoni cha wanawake na wale waliosukumizwa pembezoni. Na tunaposikiliza vilio vyao hatuangalii Wakatoliki peke yao, ni yeyote yule anayepitia changamoto. Na lengo si kuwasikiliza tu, tunawasikiliza lakini tunatafuta namna ya kufanya kazi pamoja nao, kuwatoa kwenye kiza, kuwaleta sehemu ambako wanaweza kupaza sauti, lakini pia kuweza kubadilisha maisha yao. Na tunapozungumzia kupaza sauti, sio kupaza sauti kwa kuongea, kwamba hawezi kuongea. Hapana, watu wanaweza kuongea. Lakini kupaza sauti kwa sababu dunia itambue kwamba kuna watu ambao wanahitaji na wanatuhitaji sana kama Umoja wa Wanawake wa Katoliki Tanzania na dunia kwa ujumla. Lakini jambo la pili ambalo liko kwenye huo mpango kazi wetu ni swala la upandaji wa miti. Na sasa tumeanza kampeni ya miaka miwili ambayo inaitwa ni kampeni ya kupanda matumaini, Planting Hope. Kampeni hii inafanywa na mashirika yote ya wanawake wa Katoliki duniani, na lengo au ombi kwangu kwa kila mmoja, kuanza na ninyi na wanawake wa Katoliki wote, ni kuhakikisha kwamba kila mwaka tunapanda na kupalilia mti angalau mmoja. Kwa miaka hiyo miwili basi umepanda na kuisha miti miwili imemea na inafanya vizuri. Mheshimiwa Dr. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ana mkakati wa upandaji wa miti ambao anataka ipandwe miti zaidi ya milioni 15. Kwa sisi wanawake wa Katoliki kwa namna ya pekee tunashiriki mkakati huo, lakini pia ni moja ya sehemu ya mpango kazi kama nilivyosema, kwa kufuata barua ya Baba Mtakatifu ya Laudato Si ambayo inasema tunatamani kuwa na mazingira ambayo yanapendeza. Anasema nyumba ambayo itapendeza au mazingira ambayo yatapendeza yanaundwa na sisi. Kwa sisi tumesema kwamba kwa kupanda mti tunapanda matumaini kwa ajili ya kizazi kijacho. Kwa niombe watakaosikiliza ujumbe huu waungane na sisi Umoja wa Wanawake wa Katoliki Tanzania na dunia kwa ujumla kwenye swala la upandaji miti. Jambo la tatu ambalo pia Mheshimiwa Waziri alilizungumzia ni swala kutoa elimu, kuhakikisha kwamba mwanamke huyo ana elimu ya malezi. Na katika kipindi hiki tunaelekea kwenye kilele cha sinodi, mababa askofu wako kwenye sinodi kumaliza ule kile kipindi cha sinodi ya miaka mitatu. Lakini sisi kama wanawake wa Katoliki duniani tumeanzisha kitu kinachoitwa shule ya sinodi, the School of Synodality, na lengo lake toka mwanzo ikiwa ni kati ya mipango mikakati yetu na hata kwa Umoja wa Wanawake wa Katoliki Tanzania ni kuhakikisha kwamba mwanamke huyu tunayesimama kuongozana naye au kutembea naye ana elimu ya kutosha kuweza kusaidia jamii, lakini kujisaidia mwenyewe, na elimu ya kutosha kushiriki kazi za kikanisa, kushiriki kazi za kisiasa, kushiriki kwenye nyanja za kisiasa. Kwa hiyo tunaendelea na hilo darasa la School of Synodality, na tarehe 17 kesho kutwa Na tarehe 24 kuanzia saa 9:30 kwa saa za Kitanzania kutakuwa na mdahalo webinar ambazo zinazungumzia, tuwasikie mashuhuda ambao walishiriki hiyo sinodi, watatupa shuhuda zao, watatueleza ni nini wanakitazamia au wanategemea kutokana na mkutano wa mababa unaoendelea. Lakini ukiachilia shule ya sinodi, nitaomba tu nigusie kidogo kwamba Umoja wa Wanawake wa Katoliki duniani na kila kanda huwa ina utaratibu wa kuwa na mkutano wa kikanda. Na kwa bahati ya pekee, kwa namna ya pekee, Wanawake wa Katoliki Tanzania wakishirikiana na Umoja wa Wanawake wa Katoliki duniani hasa kwa kanda ya Afrika, tunafanya maandalizi ya mkutano wa kanda ya Afrika ambao utafanyika kuanzia tarehe 28 mwezi wa 7 2025 hadi tarehe 1 mwezi wa 8 2025. Mkutano huu ambao ni kwa ajili ya wanawake wa Katoliki wote bila kujali ni kiongozi au sio kiongozi, lakini as much as wewe ni mwanamke Mkatoliki kwa bara la Afrika, tutakutana Kampala, Uganda kwa huo mkutano wa siku 4. Na kwa namna ya pekee kwa wale ambao wanapenda kufanya hija, ufunguzi wa mkutano huu utafanyikia pale Namugongo kwenye ile kanisa kubwa la mashahidi au viwanja vya mashahidi wa Uganda. Kwa itakuwa ni mkutano ambao utakuwa na mafundisho mengi, lakini sehemu kubwa ni pamoja na watu kufanya hija, kujifunza na kuona jinsi ambavyo wasimamizi wale waliosimamia imani yetu mpaka hapa tulipo walikopitia mpaka kufikia pale walikopitia. Kwa ninaomba kuwaalika wanawake wa Katoliki Tanzania wote kuendelea kusikiliza au kuendelea kufuatilia ofisi yetu ya WAWATA Taifa kwa ajili ya kupata taarifa rasmi ya gharama za usafiri na namna ambavyo wanaweza kulipia gharama za kushiriki mkutano huo. Somo wa umoja wetu wa wanawake wa Katoliki ni mama yetu Bikira Maria. Kwa tunamtazama Mama Bikira Maria kama nyota ya uinjilishaji, na tunamtazama Mama Bikira Maria ambaye alishiriki malezi ya mtoto kwenye familia kama binadamu mwingine, kama ambavyo mimi natakiwa kufanya au natakikana kufanya. Wito wetu kwa wanawake, natamani kusema labda turudi Edeni. Asili yetu pamoja na kushughulika na masuala ya kiuchumi, masuala ya kisiasa, kutafuta mkate wa kila siku, lakini wajibu msingi wa mwanamke ni kwenye familia. Na niseme moto ya mkutano ambao tutaufanya Uganda, kwa Kiingereza sema ni Nurturing Parenting, the Path to Holiness and Happiness. Kuwekeza kwenye malezi kama njia sahihi ya kufikia furaha ya kweli na pia utakatifu wa maisha. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kama nilivyosema, sehemu ya hii shule ya sinodi au School of Synodality ni kumwandaa huyu mwanamke ili kuwa mama bora, kuwa kiongozi bora, kuwa mlezi bora. Na wito wangu kwa Watanzania au kwa wanawake wa Katoliki na wanawake wote Tanzania ni kwamba ni kweli yes, tunatafuta mkate kwa ajili ya familia. Lakini kama nikisauli wito msingi au wajibu msingi wa malezi, kama mama Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima alivyotueleza kwamba mtoto anaanza kuundwa au majiundo ya mtoto ni kuanzia siku 0 mpaka anafikisha miaka 9. Na kama alivyosema vizuri kwamba huyu mtoto anakuwa karibu zaidi na mama. Baba hanyonyeshi as much as anahusika kwenye malezi, lakini mtoto anakuwa kwenye titi la mama at least miaka 3 kwa wale wanaoweza kunyonyesha kwa wakati unaostahili. Kwa hiyo katika kipindi hiki chote mimi namnenea nini mtoto akiwa tumboni, nimefanya matukio gani wakati mtoto akiwa tumboni, na hata baada ya kubarikiwa nikamweka kwenye mikono yangu ninafanya nini? Kwa sisi wanawake wa Katoliki, wakati wa kufunga ndoa unaulizwa, uko tayari kupokea na kulea kile zawadi ambayo Mungu atakupa katika familia? Tunasema ndio. Je, wajibu huu tunautimiza? Na kama hatuutekelezi, basi turudi Edeni kama alivyosema, turudi nyuma, tumtazame nyota yetu ya uinjilishaji kama alivyosema Mama Bikira Maria, somo wetu, ambaye aliambatana na mwanae Yesu toka kuzaliwa kwake mpaka Yesu anawambwa msalabani, mpaka anashushwa akakabidhiwa mwili wa mwanae akaambiwa maiti hii hapa. Lakini Mama Maria pamoja na changamoto zote hizo hakuna mahali arudi nyuma. Sasa sisi wazazi wa leo, kazi zimekuwa nyingi, tunatoa excuse ya kutosha, majukumu ya familia, vikao si vimefanya hivi, majukumu binafsi, yote hayo ni ya muhimu. Na sisemi kwamba wanawake wasifanye kazi, hapana. Lakini hakikisha unapata muda wa kufanya ule wajibu msingi wa malezi. Ikiwezekana kama wazazi wote wana kazi na kama wazazi wote wana kipato, mama ukisema nitumie muda zaidi kukaa na watoto wakiwa wachanga mpaka watakapofikia umri fulani ndio nijikite zaidi kwenye masuala ya kazi, ni maamuzi bora na sahihi zaidi kwenye jamii. Kwa niombe kila mmoja achukue wajibu wake. Baba ni nguzo ya familia na ni nguzo ya matumaini, nguzo ya upendo, faraja kwa familia, lakini mama Ni zaidi kwenye malezi, na malezi yanahusisha wote wanaokuwa kwenye malango yetu, sio baba, sio watoto, wageni na wote wanaokuwa kwenye malango yetu wanastahili kuwa salama. Mwezi wa 12 kwa kushirikiana na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na Umoja wa Wanawake wa Katoliki Tanzania tutakuwa na semina au tunatoa ni kama niseme ni training kwa ajili ya viongozi wote wa majimbo kuja taifani kupata elimu ya mada mbalimbali zinazohusiana na wajibu wetu na namna bora ya kutekeleza wajibu ambao Mungu ametupa kama zawadi, kwa sababu sio kwamba sisi tulikuwa bora sana, hapana, tumepewa zawadi ya kuwatumikia wengine. WAWATA pia katika kazi nyingine zote tunazofanya tuna wajibu wa malezi ya Utoto Mtakatifu, chama kile cha kipapa cha Utoto Mtakatifu na WAWATA Chipukizi. Ndio maana tumetembea na binti yetu, na sio huyu tu basi tunalea na tumeomba kwenye majimbo yote wana wawakilishi wa WAWATA Chipukizi kuanzia ngazi ya parokia, ngazi ya jimbo na ngazi ya taifa. Na hata tunapoenda kwenye mikutano ya kidunia basi huwa tunaambatana nao. Ni kwa nini? Kwa sababu wanasema hata ndama anajifunza anapoona mama anakula, anajifunza namna ya kula vizuri bila kuchafua mazingira. Kwa sisi tunakuwa na hawa ili kuendelea kuwalea, lakini kuendelea kuwa mentor ili kesho waweze kuwa viongozi wazuri kwenye jamii, waweze kuwa mama wazuri, waweze kuwa wawakilishi au wabeba maono wa taifa letu na familia kwa ujumla. Kwa hiyo wajibu huo ninaomba ni usisitize kwamba pamoja na hayo niliyosema yote ya kulea familia, tunatoka kwenye ngazi ya familia, tunaangalia watoto wetu wa kipapa kwa maana ya chama kile cha Mtakatifu Alois Gonzaga na Utoto Mtakatifu kwa ujumla. Lakini baada ya hapo watoto wakishapata komunyo ya kwanza, wakapata kipaimara, kuna majimbo yana shirika la mabinti wa Maria, kuna mengine bado hawajawa nao. Kuwe na mwendelezo wa malezi kwamba yani tunatoka ngazi ya utoto tumeingia kwenye si ujana. Ndio maana sisi sasa tumeamua kutembea nao wasichana kwamba wako kwenye chama chao cha VIWAWA, lakini kwetu wanakuja tu kwa ile sehemu ya sisi kuendelea kuwalea na kuwa mentor, kuwa viongozi wazuri wa kesho. Nakushukuru sana.